Ibraah, leo kuna kitu ambacho kimetokea kati ya nani hii Stanbakora, Mwijaku, Juma Lokole na nini, ilikuwa inasemekana bwana sijui ni welcome nini Kajala toka msamaha uhusike na vitu vingine kaizo. Tuanzie kwanza kwenye hicho kitu. Pengine ulikuwa na taarifa zake kuhusu hilo jambo, na kama Konde Gang mna taarifa zipi hasa? Sikuona pia kwenye tukio lenyewe.
Mimi sina taarifa ya tukio lolote kwa sababu hata mzee Konde mwenyewe tangu nimeona naye kwenye uzinduzi wa EP mpaka leo sijaonana naye.
Oh.
Na sidhani kama mzee Konde anaweza akahusika kwenye vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. So I don't know. But ni maisha ya watu, kama kuna kinachoendelea huenda kinaendelea. So mimi sijui kwa sababu sipo ndani ya hivyo vitu.
Sawa.
Yeah.
Pengine mlikuwa mkiwasiliana na Harmonize kuhusiana na mahusiano yake ya hivi karibuni, pia wanawasiliana na Kajala ama ni aje?
Sasa kuhusu kuwasiliana au kutokuwasiliana, mimi hapo sipo kabisa kwa sababu mimi kwa Harmonize nakutana naye kwenye engo ya bro bana, bro inakuaje fresh, tunafanya kazi tunafanya bana, hatuna kazi sasa hivi, kila mtu anaendelea kuishi maisha mengine kwa sababu ni familia. Familia ujue, na mwingine hamtaki mgandane sana, mnagandana sana kama ya kwa muda mwingine mtu anampa mtu space kidogo ya kufanya vitu vyake, maisha yanaendelea kama hivyo.
Pengine hasa kile ambacho kimetokea hasa unaona kwa mfano Stanbakora, Juma Lokole huku Mwijaku kupigana kwa sababu ya mahusiano ya watu wengine. Ina maana gani hasa hii kwa nyinyi watu kama Konde Gang na pia kama mtoto wa kiume, kwa kuwa unaifeel vipi hasa, kwa sababu maoni ya watu mtandaoni ni mengi sana pia.
Oh, mimi nachokifeel mahusiano ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Kwa kama kuna watu wana mahusiano yao, wasitusumbue vichwa vyetu, pendaneni muishi. Yeah, kama wana mahusiano watu kama wanarudiana watu warudiane, tujue bana watu wamerudiana. Kama ni ushemela tuendelee kuita shemela.
Mwijaku alikucheck kwenye hili labda kukupa invitation bana, hebu Ibraah naye sogea leo hapa Leaders leo kwenye tukio letu hapa la
Mwijaku of course, Mwijaku ni bro, naongea naye muda wote, lakini vitu vya Harmonize ni vya Harmonize na vitu vya Ibraah ni vya Ibraah, so yeah.
Kwenye kile ambacho kimetokea kupigana, unajua kwenye kupigana kuna kuumizana pia na nini. Lai yako ni ipi kama msanii pia kwamba bana brother bana, tunajua kweli love ipo labda Konde Gang, lakini kufikia stage ya kupigana bana, hii kama Ibraah pia unazungumzaje kwenye?
Kufikia hatua ya kupigana, hiyo sio hatua nzuri kwa sababu sisi wote tunahitaji afya ili kusurvive zaidi, na kwaro hazipendezi popote, so sio kitu kizuri ya.
Okay. Pengine kuna watu ambao wanahisi kama Konde labda kawatuma hawa watu, sio, unanielewa? Ukikaa tu kwa kuona unavyomfahamu Harmonize, mapenzi yako kwa Kajala yako vipi sasa hivi Kajala?
Yani sijawahi kuwa naye kwenye hiyo engo ya yeye kumfikiria Kajala, nikajua anamfikiriaje Kajala. Kwa hiyo ndio maana nasema kama wanapendana au kama kuna mtu anajiona kabisa yeye bado moyo wake unampenda mwenzie, mapenzi ni mapenzi bana. Wao ndio wanajuana zaidi kwa sababu ni watu wazima, so yeah.
Watu wanasema katika mahusiano yake yote Harmonize, unahisi ya Kajala ndo the best ama kwa kweli ni yapi mbona bana bro hapa bana hapa alikuwa na win sana hapa?
Ya kwa yeye mwenyewe anapoona hapo ni sawa, ndo hapo hapo ndo anapowini. Kwa sababu mapenzi ni sio hata wewe unayejiona hapo nje, mapenzi ni moyo ndo unapenda. So inawezekana katika kupushana zao bado hawajasauliana, kwa waendelee kukumbukana na kama ni mahusiano yanaendelea, yaendelee tu yaone.
Utafurahi siku ukiona ukiwa pamoja? Kwa hiyo itakuwa ni fresh, yani utakavishane pete bana.
Sio kitu kibaya kwa sababu mapenzi ni mapenzi bana. Mapenzi ni vitu fulani hivi. So kama watu bado wanakumbukana bana, kama watu mnahisi kabisa mnaweza kitu kinaweza kika work out, kwa nini? Kwa nini? Why? Why not? Let's go, let's go, bombo clat.
Hivi Ibraah, kwa upande wako wewe, mwanamke ili akufanyie kitu gani ukamrudia hasa kwenye mahusiano yako? Yaani kwamba umeshaachana naye afu da vitu gani ukavimiss ukasema bana ngoja nirudiane naye huyo ex?
Ex bana. Kwanza mimi sijawahi kurudiana na ex.
Why?
Sijawahi. Yani ex akipita, yani ex amepita kwa sababu yani mpaka ujue mimi mpaka naachana na mwanamke ujue mwanamke amefanya vitu vya ajabu sana. Yani amefika kiwango ambacho kwa kweli kama binadamu nimeshindwa kuvumilivu. Kwa hiyo inategemea, lakini mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, kwenye mahusiano wanaojuana ni wawili wanaopendana. Kwa hiyo kama wao wanaona bado vitu vinaweza vika work out bana, wasitufanyie hivyo bana.
Au sio? Kwani Miriam Odemba kumrudia haiwezekani kabisa?
Miriam mimi ni sister yangu.
Yeah, Miriam ni sister, hajawahi kuwa mpenzi wangu Miriam.
Sure.
Yeah, of course.
Mbona unasema kama Konde alisema bana mdogo wangu bana pita bana usi nani huku bana, hapana bana, ndio Konde alisema alivunja penzi.
Hajawahi kuwa mpenzi wangu Miriam.
Sure.
Yeah.
Lakini kuna unaficha bana. Sasa mama alisema nakupenda, lakini
Hapana, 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 mimi siwezi kuficha mahusiano kwa sababu sio ugonjwa. Umeona? Lakini Miriam hajawahi kuwa mtu wangu na sijawahi kuzungumzia popote kwamba Miriam ni mtu wangu, so yeah.
kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi nini tena?
tuko na nani sasa hivi? Hivi tuko na nani kwa sasa hivi?
Mimi na mke nimeoa.
Asia. Kabisa.
Nimeoa mimi na mke.
Mbona kisiri sana?
Hamna cha kisirisiri. Sasa kwani maisha yangu mimi lazima wewe ujue kabisa ndani kabisa. Who are you my brother?
Pengine hasa kuna ile comeback yako ukizungumzia kwa mwaka huu inahitaji maelezo mengi sana. Ni kipi ambacho Ibraah alikilenga sana kwa mwaka huu, na ndio maana tumeona utofauti mwingi sana mpaka mitaa sasa hivi imekubali Ibraah bana ni noma?
Nadhani kikubwa ni focus tu ya msanii mwenyewe, unahitaji nini? Yeah, nadhani ni focus yangu na kuonesha mashabiki zangu kwamba kiu waliokuwa nayo tunaikata na wataenjoy mziki mzuri zaidi kwa sababu hatujamaliza mwaka haujaisha, so watu wakae tayari kwa vitu vizuri.
Okay. Ukiacha tu kwamba umeachia track nyingi sana mwaka huu ambazo zimeshirikishwa pia na zimefanya poa sana. Tuzungumzie kwanza Air Piano pia. Moja EP kali sana ambayo mimi nimeisikiliza mle ndani, na ni vitu gani ambavyo hatuvifahamu kutoka kwenye Air Piano pia, ni vitu gani ambavyo Ibraah amevizingatia?
Ya piano ni kwamba kila nyimbo utakayokutana nayo ina topic, ina maandishi, so mashabiki zangu waende tu wakaenjoy mziki mzuri kwa sababu nimefanya kwa ajili yao. Yeah.
Maswali yaliyoko mtaani bwana ni kwamba wasanii wengi sana mwisho wa mwaka wanaachia track nini kazi zao project kubwa kubwa, hasa Mario ameachia album, Chui Van Boy pia naye ameachia album yake, Zuchu yuko mbioni kuachia pia na yeye, Ibraah pia naye ameachia. Pengine kwenye hili hata wanasema kwamba Mufi labda kuna kazi ambazo pia zikaelea hapa zikapotea hapa katikati.
Kwa upande wangu nadhani mimi sina wasiwasi na kitu chochote kwa sababu nina uhakika na nilichokifanya. Na uhakika na nilichokifanya, na kupotea kwa nyimbo labda nyimbo iwe mbaya, lakini mimi na uhakika nyimbo zangu zote ni kali na zitaishi na nitaperform na wanangu tutaenjoy sana. So watu wakae tayari kuenjoy mziki mzuri zaidi kwa sababu bado hatujachapa chupa hata moja, lakini machupa yako tayari na watu wakae tayari.
Tunaelekea kumaliza holiday hii hapa. Pengine Ibraah anaambia nini mashabiki zake mwakani, wategemee vitu gani hasa?
Mimi nadhani mashabiki wategemee vitu vizuri zaidi kwa sababu huu ni mwaka ambao tulipanga kufanya hivi vitu, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefanikisha na wao pia. So yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu na hii ni kwa ajili yenu mashabiki zangu popote mlipo. Shout out sana kwenu, mimi nawapenda sana. Love you guys so much so much, yeah, from deep. Yeah.
Okay, Ibraah, neno lako la mwisho kama kitu cha kuambia vijana ambao wako mtaani na wana hustle pia wanatamani kufika somewhere, unaambia nini hasa?
Kikubwa ni kupambana tu kwa sababu leo sio kesho, kesho sio leo. Yeah, tuna plani za kesho, kwa hatujui tutaiona au hatutaiona, lakini tuna plani za kesho. Ni kikubwa ni kupambania kesho yako na kuamini kwamba hichi ninachokifanya kitanilipa, kitanipa faida. Yeah, that's why we are here.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Thank you.
Eti Ibraah. Abana nakumbusha bwana hapa. Hii utaratibu mazalini hapa.
Utaratibu gani huo?
Huu kujificha sana una nini?
Hamna, hawa ni wanangu, hawa ni wanangu, wanangu wamenilea. Wellers Babyloni, Fighter, watu wabaya. So yeah, hii ni flag yetu ya.
Cheni cheni pia hizo.
Cheni zimefanyaje?
Hizi zinatembea kama bei gani hizi? Hii kama drip check fulani hivi nyepesi nyepesi.
Wala shukrani sana bana.
Bongo Trendy TV.